Kiungo unakuta kinauma, joint inauma mpaka unasema sijui panachomoka, yani unaumwa kweli kweli. Lakini pia mpaka watu wenye maradhi ya stroke, kuna baadhi ya viungo ambavyo ni madini, na haya ni madini kweli, haya ni madini kweli. Tutaanza, kuna mmea unaitwa mtamba. Kuna mmea unaitwa mtamba. Ni mmea ambao ukichanganywa na baadhi ya vitu kama avocado na kadhalika na mremela, unatibu na kuongeza ute. Umeona hichi kitu nilichokalia hichi, wataalamu walichokitengeneza kina adjustment chini hapa, umeona, alafu kina springi hivi kunesa. Baadhi wanasema mtu akae kunyooka hivi, wanaweka kile kiti cha mbao, asema akikaa kunyoka mgongo hautokuja kumuuma na kusagika pingili. Na watu wenye matatizo ya mgongo mara nyingi ni watu ambao wapo ofisini kukaa muda mrefu sana. Lakini wengine asema akiinama hivi ndo kakalia mgongo, lakini ukweli kule kukaa kuna ujaza mgongo maji, kuna saga zile pingili na zinauma hizo, na kama zinauma kama ndo mwanaume mambo mengine basi mtihani, kwa sababu ni mgonjwa. Kwa hiyo watu wengi wana matatizo ya mgongo. Lakini pia tutoe elimu bure. Kukaa muda mrefu ni hatari, kwa sababu kukaa tu kama hivi miaka 6 7, na lazima tukae kwa sababu tunafanya kazi, kunaleta maradhi ya hemorrhoid, mashakir, bawasiri. Kukaa chooni muda mrefu kunaleta bawasiri, kukaa sana sehemu kama hizi kunaleta bawasiri, vidonda vya tumbo vinaleta bawasiri. Sasa leo tunataka kutibu matatizo ya mifupa. Kuna dawa iliyochanganywa na mtamba na vichanganyio vingi inaitwa Idhama. Kwa kweli inatoa na kutibu maumivu ya mifupa, inatibu maumivu ya pingili, inatibu mgongo na kiuno, inatibu maumivu ya magoti, inatibu vidonda vya tumbo, inatoa uchovu mwilini. Hii dawa nzuri, yani mtu ukimpa, yani anakuambia umenipa nini, lazima ashukuru. Magoti hayamuumi. Na dawa nyingine imechanganywa na shairi. Hii shairi nikikwambia shairi utacheka. Ngano hii Sheikh, na zaiti zaituni na mafuta ya zaituni na baadhi ya vitu. Hii kwanza inasaidia kukomaza memory kichwani, safi kweli kweli. Halafu kuna kadawa kadogo, yani yako kama hapa pamevimba, ukigusa hivi muda mchache kameingia. Halafu kadawa kenyewe kuna mafuta shekhe wanaita yatini, walituletea misikitini, wasema hey, ukipaka pale pale ni kweli maumivu yanauma. Wanakujaga baadhi ya watu nayo, bwana mafuta ya tini, hatujui kama ni kweli. Mtu anaumwa. Kuna mtu mmoja alikuja, alikuwa anaitwa Sharifu, akaja msikitini asema yoyote anayeumwa tunampa mafuta yale zaiti tini. Kweli mtu mmoja, mzee mmoja ni khadimu wa msikiti, msikiti huo alitoa hutuba, akapaka, bwana, nimepona bwana. Kila anayeguswa pale anapona pale pale. Kama mafuta kenyewe kabaridi. Kesho mkakutana naye yule mzee, vipi ile gote? Ah, limerudi bwana. Limerudi. Wanachanganya kama ndimu na halmiti ile menthol, ikipigwa muda ule ule panakuwa na ganzi. Wewe unaona umepona, hujapona. Da, hatari. Dar es Salaam. Hapa ndo bongo hapa. Sasa dawa hii si kama ile, yaani ikikwambia umepona, umepona kweli. Dawa hii binafsi mamangu mzazi huwa anaipenda sana, hata hii tuishie hapa, yeye ameficha kule chini. Basi dawa hii yenyewe haichanganywi na vitu hivyo, mtaona nitakavyochanganya navyo. Basi ukipaka tu sehemu hiyo hiyo ishaacha. Yaani una kichwa ukifanya ndo ushakiaga, una kifua ukipaka tu ushakiaga, hizo pingili, alafu isaidiane na hizi, umepona biidhnillah. Na kama hujapona, pole, wewe utakuwa wakufa sasa. Hii dawa moja muhimu. Dawa yetu yenyewe Ni hii hapa, tunaweka sufuria hapa. Bismillahir rahman. Tiba kubwa kwanza, bismillah Bismillahir rahmanir rahim. Shekhe, naomba nta ya nyuki, naomba nta ya nyuki. Amjaniandalia? Ah, shekhe wetu hamna nta umo, utaharibu mambo sasa. Hebu angalia huko, hewa huko huko, mwaga tu hivyo, rudishia sasa sufuria mpaka linalalamika sasa. Hapa hii ni nta ya nyuki shekhe, kwa wale mafundi wanaotengeneza nta hii. Nta yenyewe ukipigwa nayo unaumia, imekuwa ngumu kama sabuni. Hii nta jamani, nta yenyewe tu ni tiba. Hii ni nta ya nyuki, umeiona hivi ilivyo, dakika mbili tu itakuwa maji. Sasa kameramani, utaona hii dawa tutakavyoitengeneza hapa, sote tutalia. Tusemeni inshallah, yaani sote tutalia, lakini kulia kwetu utaona kunasafisha macho kweli kweli, afu wote tutatibu koo. Kama kuna mtu hapa angekuja alafu akawa mtu kama yule, amekuja sauti haitoki, ingekuwa clear dakika chache, ingekuwa clear dakika chache. Niongeze nta Sheikh, niongeze nta hii bwana. Haya, umeniongeza sawa, hakuna shida. Hii ungekata ungenibakishia kidogo. Hii nta yenyewe ni dawa. Kuna vitu viwili bwana ni dawa. Shekhe, niletee nanili siki, lazima umma upate faida. Nataka nikupeni faida ya vinega siki. Siki ni dawa ambayo inaweza ikawa siki ya zabibu, tumeshafahamu vizuri, inaweza ikawa siki ya zabibu. Sasa siki ile, kuna siki inavundikwa katika ardhi miaka mitatu, na hii ni siki ya mnazi. Hii siki ya mnazi ukiweza kuivundika miaka mitatu, ukiitoa, yule mtu mwenye dawa ile mtuo ule, damu inayotoka puani, akitumia kidogo amepona. Mwenye maradhi ya tumbo akitumia kidogo amepona. Mwenye maradhi ya kifafa akitumia kidogo amepona. Lakini takiwa iwekwe miaka mingapi? Sasa dawa ikitiwa siki, kila inavyozidi kukaa ndio inavyozidi kuimarika. Wewe kashachelewa kuleta siki. Hizi ni za kununua za mabarabarani. Hii ndio siki yenyewe. Hii ukiweka dawa inakaa mwaka mzima bila kuharibika. Sasa sisi siki hii cha mtoto kwetu, asali inaweza ikakaa miaka 5 bila kuharibika. Hii nta ni dawa, inahifadhi dawa isiharibike. Umenielewa mpaka hapo eh? Sasa tukishafanya hivi, umeona hii nta imeyeyuka yote, imekuwa maji. Shekhe, hii ungeikata kidogo, nataka nipate kwenye Al-Kubra kidogo baadaye. Tumeshafahamiana vizuri. Hapa ishakuwa maji. Nipe, letee kafur, letee kafumariti pale, vikontena viwili niliomba. Barakallahu fikum. Au basi hivi hapa Sheikh, naomba hii kafur. Hii karafu maiti ni dawa zinaondosha uchawi, lakini hii karafu maiti hivi ni dawa ambayo ukiikutanisha, unajua kuna baadhi ya mimea ukiikutanisha inawaka moto, si mnajua? Kama pakanga. Pakanga ukiiweka na kibiriti upele hapa hapa, sasa hivi mnaona moshi kunawaka moto, lakini ni dawa zile. Sasa wewe usiojua, ukifika pale unaambiwa mashetani wamewasha moto. Tena Ijumaa ijayo tunaweza tukaja na vitu kama hivyo, ukiweka tu panalipuka. Tulishawahi kuonesha vitu hivi na kina Jafar kipindi cha nyuma. Lakini pia hii menthol, hii karafu maiti, madini yake yalivyokuwa makali, ukiweka, hebu nipe altiti hapo shaka. Si unaona hii ni kavu, haya ni madini haya. Basi hii umeona hichi kipande hichi, ukikitia umu hichi, ukikitia umu dakika mbili yote haya yamekuwa maji. Kuna zinazotokea China, kuna zinazotokea Dubai. Hapa hamna mmea wa ndani.
Hii mnavyoiona kama chumvi hii inagemwa, hii ni utomvu wa mti huu. Mmefahamiana vizuri? Huu ni utomvu. Sasa hizi dawa hizi kwa kutibu mishipa ndo hii bwana shekhe, hii ikiwekwa kwenye maji na laimuna kidogo, kwa sababu yenyewe ina asili ya baridi, hata ukila ni kama zile chest cough za kifua, menthol. Basi ukiweka na vile popote patapouma, kama sikio ukipaka, unaona pamepona pale pale. Sasa saa nyingine unachukuliwa akili, mtu akwambia kumbe ushapakwa vitu vipi? Ah, limeacha. Eh bwana, una dua kali wewe. Amna bwana, ni miti ambayo Allah ameibariki. Tumeelewana eh? Sasa tusichukue maneno mengi, ngoja tuanze kutengeneza dawa. Leo tutatengeneza dawa hizo ajibu sana, ajibu sana. Hii ya kwanza, hii ya pili, hizi tunazitumia mpaka kwa mtu alopooza, ndo zenyewe kabisa. Hii ya tatu, nipe kipande hicho niongezee. Ehe, ewa. Si unaona hapo zishakuwa maji au tumetia maji? Kameramani, si unaona? Si unaona ishakuwa maji yote ile nta. Hamna maji hapo. Sasa kutaka dawa yangu iwe kali sana, nataka iwe kali. Mtu akifanya hivi uvimbe umeondoka, akifanya hivi kesho anaenda kazini mgongo mzima, akifanya hivi alafu maajabu, perfume zote mpaka tunasema a'la al-atur, ajmal al-atur al-misk, mafuta ya hali ya juu tunasema ni miski. Ile miski ile, nikupe siri yake, mafuta yote ukipaka yanaleta mafua. Miski haina alcohol, alafu miski yenyewe original ukiwa na mafua ukipaka yanakata hapo hapo. Sallu ala nabii. Nani ashai kujitibu mafua kupitia miski? Hamjawahi? Basi leo nakupa testi na miski original ukiweka hapa unaona inaunguza. Ashiakum si matusi, kina mama wakiweka kule hupandisha joto na huongeza ladha. Mama ambaye ana PID, ana UTI akiweka anapata maumivu. Ukiwa huna vile vitu ukiweka unasikia burudani. Kwa hiyo itakiwa mtu aweke asiogope mpaka zile UTI zote zinakufa. Miski habari zake kubwa, miski nzuri, alafu miski na jini mahaba mabaina samai wal ardhi. Kwa hiyo kuna baadhi ya dawa ukitumia yanakufa. Na hii menthol, una mafua ukifanya tu hivi mzima, koo linawasha, yani wewe unapaka tu, alafu inanukia bwana. She, mkaratusi umechukua? Ah, umesahau bwana, kiungo muhimu cha kunukiza. Hiyo msije mkachanganya, hiyo habari nyingine hiyo, hiyo habari nyingine hiyo. Haya, hii nayo ichambue. Umeona bwana? Ipasue na hii. Sasa baada ya hapo naomba Shekhe Alexander, au kabla ya Alexander, ngoja kwanza niweke hichi kitu hichi. Nipe Alexander kwanza. Nipe Alexander. Hii Alexander ni madini mengine, ni sampuli ya mti mwingine mbali ya hii hapa menthol na hii Alexander na almiti tofauti, ni tofauti. Haya madini mengine kama hizi ni spy na hizi ni dhahabu, umeelewa eh? Kama hii ni tanzanite, hii basi ni almasi, ndio inakuwa mfano wake. Dumbukiza Sheikh, dumbukiza. Waislamu tuwape vitu amazing. Usishangae kuna maziwa ya ngamia hapa alafu yamechorwa ngamia mwenyewe kwa mbali. Hao waliotengeneza hii chupa ya maji walijua leo tutafanya hili zoezi, lakini tutakuta wakati wake. Habari zake nzito. Umeshaweka vitu?
Taratibu takuta
Umeona eh? Haya. Hiyo ni Alexander hiyo. Sasa Alexander mziki wake ikichanganywa na hii, unajua inakuwaje? Hebu weka kidogo Alexander Sheikh. Weka mwamba. Weka, watu lazima tupone. Kama una maumivu hapa leo unapona, kama una matatizo ya macho unapona, una matatizo ya kifua unapona. Unapona. Hii dawa habari twende kidogo kidogo Sheikh.
Weka yote, weka yote, taka vitu vikali, usibanie. Hii ni almiti. Hii ni almiti. Umeona sasa? Sasa hii nikwambie, ukinywa hii utumbo unaziba dakika moja unakufa. Yaani ukinywa umekwisha. Hivi unavyoiona hapa, ikiwekwa tone tu hapa ishaganda. Imeshakuwa kama ile nta. Tumefahamiana vizuri? Yaani ukinywa hii umetafuta janga. Na kadri inavyozidi kupatikana na baridi ndio ina, si unaona ni mafuta haya. Wewe unaona ni mafuta haya kwa sababu yako humu. Yakishatua hapa ni jeri, si mafuta tena, yashaganda. Kwa hiyo ukinywa hii kiangayanga unacho. Kama unataka kufa unywe. Nani anataka? Tumefahamiana vizuri eh? Mnasikiaje hapo? Ishaanza kufika. Yule yupo kule kashaanza kusikia. Yaani hapo inavyopita, umeona inaanza kupita kwenye kolomelo, kwenye macho na bado. Si nimesema ikiingia kwenye utumbo shughuli yake nzito. Si ishaanza kukuingia kidogo kidogo. Utumbo ndo unaganda hivyo, jiandae. Kulia wajibu. Kulia wajibu. Umeona eh? Sisi tuliokuwa karibu hapa kama shehe wangu siku nyingi ajalia kwa ajili ya Allah. Umeona kule msikitini tulisema ushaikulia kwa ajili ya Allah. Sasa hapo hapo unganisha. Umeona eh? Sasa mwenye vuguvugu la macho hapa ndo sehemu yake ya kufungua macho, usiogope. Mwenye vuguvugu anasoma anakwama kwa sauti ndo unaingiza vitu ndani. Unapona. Sasa hebu angalia nafuu, afu baadaye unajisikia raha hatari. Sasa jamanini, elimu kama hizi zimejaa kwenye vitabu vyetu sisi Waislamu. Unajua Waislamu tunatisha. Yaani Uislamu haujaacha kitu. Mkisikia Uislamu haujaacha kitu ndio hivi. Na kuna utaalamu zaidi ya huu katika dini. Hebu niambieni, ni Biblia, ni Taurati, ni Injili, kitabu gani kimeleta sayansi ya mazazi, sayansi ya kila kitu zaidi ya Qur'an? Fihi tibyanu likulli shay. Umeona vitu hivyo? Si unaona mpaka nalia. Unaacha kulia mchezo. Kwa ajili ya Allah. Chuma. Huyu bwana yalishaisha machozi.
Sasa mpaka kesho.
Huyu ashalia mpaka yameisha. Umeona? Kamera hapo zinasafishwa. Nazo si zina macho kamera. Sasa hii dawa hii bwana ina kazi kubwa sana. Umeona? Habari yake nzito. Zaituni iko wapi sasa? Hapo naongezea vitu vya hatari. Shekhe, hizo za nanili za twawili wacha hizo baba. Hizo za twawili weka huko mbali. Rudisha huko. Ushaanza kulia, ushachanganikiwa sasa. Nini nini? Mmea wa alizeti hatari jamani eh? Alizeti siri yake kubwa. Alizeti nayo inafanya kazi. Weka alizeti hiyo. Mafuta ya alizeti, unajua nikupe siri. Tunavyotengeneza mafuta ya ndimu na mafuta ya mafuta ya kitunguu swaumu. Basi ile kitunguu swaumu inapikwa na alizeti ndio unapata mafuta ya kitunguu swaumu. Hii alizeti hii ndio tunapikia mafuta kweli. Mbona nalia sana? Habari kubwa.
Unapona.
Unapona. Mafua yote lazima ifungue. Weka vitu. Sasa umeona akiwa anaweka vitu. Umeona? Unaona hapo sasa? Si unaona ni mafuta? Angalia kidogo tu. Yashaganda hapo tayari. Zamani. Kameramani unaona? Kuyatie kwenye utumbo. Umeona kitu hicho? Si umeona? Imeshaganda hapo. Zamani kabisa. Yaani ni mgando. Ni mgando.
Umeelewa? Sasa hii hapa, billahi alaikum, ukiingiza, umenisikia, kuna zile dawa. Juzi mtu mmoja akaniambia, shekhe, na matatizo ya mifupa, sasa naomba dawa shekhe, naomba dawa nipate kupona. Nikampa dawa hii ndio itengeneza. Akasema hizi si za kupunguza maumivu. Nikamwambia hizi ni tofauti na zile za kuchua, sijui sabuni. Yaani hii hapa hii ukiigusa inaingia mpaka kwenye mfupa mpaka ndani, ikifika inaweka mambo sawa, safi kabisa.
Vitu vikali vikali, vitu vikali vikali,
Leo vitu vikali vikali mwanzo mwisho.
sio mchezo,
Nafikiri Sheikh Shafii anaielewa hapa. Tunalia bila kupigwa leo, habari zake nzito, lakini ndo uwali wenyewe, hamna shida.
sio mchezo.
Alhamdulillah. Sasa tumiminie Sheikh, tupe kikopo kimoja, tupe kikopo kimoja, nipe na stika yake, nipe tu hivi.
Kikombe, naomba kikombe kidogo.
Sasa dawa hii itawekwa umu, huwezi kuiweka hivyo ilivyo yenyewe, inabeba moto. Ukikiweka hichi kinayeyuka sasa hivi chote hichi, madini makali. Nipe stika ya jawari hii hapo Sheikh. Sheikh Othman akishakutengenezeni Waislamu dawa hizi, akikwambia nimekutengeneza dawa za arthritis, anatengeneza dawa yenyewe inakuwa kama hivi. Hakaka dawa unavyokaona wanaweza akatumia watu 10, maajabu yake. Si mnakaona ni kadogo, watu 10 wanatumia. Wewe si mnaona watu wangapi hapa tumelia? Sasa dawa za mifupa, ukija hapa sema nataka zile dawa za maumivu tatu. Ya kwanza inaitwa idhama, ya pili inaitwa tarakia, ya tatu inaitwa jawarihia. Kadawa aka ndo aka hapa. Hivi ukipata hivi inshallah umekuwa mzima wa afya. Shekhe kaipakini bebini taratibu taratibu, dhahabu hiyo. Malaki amepotea hapo bwana, ibebe vizuri. Wakati anaibeba vizuri, nakupa kitu chengine cha hatari. Nakupa kitu chengine cha hatari. Yaani leo hatari mwanzo mwisho. Leo hatari. Shekhe hii basi khalas. Hii ondoshe hii. Hii ondoshe hii. Habari yake nzito. Angalia mikono yake. Shekhe nipe hizi karanga zetu na asali. Nipe karanga na asali. Hapa sasa mtanielewa. Hapa sasa nitegeni masikio mtanielewa hapa. We! Habari yake mzito. Lete lete shekhe. Lete vitu hivi. Kabla ya biriani leo na shibana. Shika. Shekhe, naomba karatasi alafu naomba na kibiriti. Naomba karatasi ya fasta tu ya kawaida na kibiriti. Nipe na kijiko. Sasa hapa yani kila kitu tunachokigusa ni aya.
Sio mchezo, vitu vikali vikali.
Sasa hapa kila tunachokigusa ni aya, ni hadithi, ndio ujue Uislamu hatari. Islamu ina adhima. Lete shekhe, lete kibiriti, lete karatasi. Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalal anasema thumma kuli min kulli thamarat. Sawa eh? Anasema wa auha rabbuka ila nahli, Mola wako karimu amempa wahai ufunuo nyuki, akamwambia we nyuki, nyumba zako ziwe katika mizinga, we nyuki, nyumba zako ziwe katika magome, we nyuki kadha kadha. Mtu mmoja alikuja akauliza swali akasema, shekhe bwana, kuna nyuki wametengeneza asali kwenye fuvu la nguruwe. Sasa ile asali itakuwa ni halali kuliwa au itakuwa ni haramu? Unajua jibu lake? Tukamwambia umetuchomekea. Nyuki kutengeza asali katika fuvu la nguruwe ni muhali, haiwezekani, kwa sababu nyuki anapokwenda ni wahai. Umenielewa vizuri eh? Kwa sababu nyumba zake ziwe katika majabali, La si katika majabali, katika magome ya miti. Kama si katika magome ya miti, basi katika mizinga watu wanaowategea, na utamkuta nyuki mara nyingi sehemu ndo zile zile. Na hii asali Allah asema fihi shifaa'un linnas. Kwanza ni mukhtalifun alwanuhu, ina rangi alwanuhu, ina rangi tofauti. Kuna asali kama maziwa, kuna asali ya nyuki wadogo, kuna asali ya nyuki wakubwa. Halafu fihi shifaa'un linnas, watu wanapoa kupitia asali. Nisikilizeni kwenye asali. Asali mzee nyuki hatari sana. Asali mnavyoiona, mnasikia asali namba 1 duniani iko Yemen. Kijikopo kama hivi unaweza ukaambiwa mapesa mengi. Hebu angalia sasa asali. Sasa asali ilivyo, kuna mzee wetu mmoja ni marhumu, alikuwa kule Markazi, alifanyiwa operation ya prostate cancer, zile korodani zake zikatolewa, wale madokta wakajaza asali paka wanyama. Kwa hiyo asali pia baada ya muda inaotesha sehemu inakuwa nyama. Hilo la kwanza. Sahaba Mtume anasema inna batna bihi waj'a, inna batna akhi bihi waj'a, tumbo la ndugu yangu linamuuma. Mtume ambaye asqiya asalan, hebu kampe asali. Kwa kifupi alipona kupitia asali. Sasa asali, nakwambieni siri yake, inatibu maradhi mengi. Miongoni mwa maradhi, kiungulia kilichoshindikana asali inadili nacho, vidonda vya tumbo inatibu, ugumba. Asali ndo mama wa dawa, ni mchanganyiko zaidi ya miti milioni duniani. Nyuki atakula uwaili, atakula uwaili, alafu ataleta ile asali. Ila asali isiwe zile asali za mchongo. Mtu anachukua sukari guru, alafu anamchukua yule nyuki anambaka, unambakia nini? Hapo anadumbukizwa mle ndani. Asali yenyewe ili iwe tiba ambayo inaongeza damu, sifa zake ni mbili. Sifa ya kwanza, kuijua asali sahihi. Leta hicho kijiko Sheikh. Ukijua hii ni asali sahihi, umeelewa sawa? Kwanza ukiila asali sahihi kama ina kereteketa kidogo hapo, alafu ina harufu inanukia. La pili, ukiweka kwenye karatasi kama hivi, umeelewa vizuri, haitakiwi iloe. Umeiona hii? Umeona? Yaani ikiwa si asili, lazima ili liwe na unyevu, dakika chache tu. Hii yenyewe, lakini hii kwa mimi kuilamba tu hivi, hii ni Tabora, sio Singida. Na mimi kwa kuilamba tu hivi sio nyuki wadogo. Yaani nyuki wadogo najua mpaka ile asali ya kiangazi na masika pia naijua. Sawa eh? Lakini asali zina msimu. Hii ni nzuri. Hii ni nzuri. Sifa ya pili ya asali iliyokuwa sawa, asali ambayo sio feki. Ukitia kibiriti kama hivi itakiwa iwake. Ikiwa haiwaki imechanganywa. Kama hii imechanganywa kidogo. Iko safi. Umeona? Ingekuwa nyuki wadogo utafikiri umechovya kwa petroli. Lakini asali ambayo si sawa haiwaki hata kwa dawa njiti. Hichi kishaloa tayari. Lakini ukiwaka basi, ukishaona hivyo, ili ni jaribio la asali. Na isingewaka kabisa, ningesema rudisheni huko, msitengeneze, make watu hawatapona. Kwa hiyo wale watu wanaotengeneza dawa kupitia asali, kwanza waelewe dawa ya kwanza ni hiyo asali yenyewe. Tumefahamiana eh? Sasa dawa yetu hii tumetengeneza, tumeweka asali ndani yake. Hizi ni lita ngapi Sheikh? 12. Hizi lita 12, 5 mara 10 ngapi? 25 eh? 50.
50. 5 mara 10. 50.
50 eh? Baada ya kutengeneza hii asali, natengeneza dawa ambayo wataalamu madokta wa kidunia wa kilimwengu wanasema dawa hii inatibia maradhi 70. Lakini Mustafa sallallahu alaihi wasallama anasema inatibu maradhi yote, nayo inaitwa punje nyeusi, habat saudau India, anywe.
Akinywa ule moyo unanywea kila madakika mzima, ndo keshapona. Habasoda hii hapa ya mafuta haya unakunywa haya yake haya. Yaani nyumba ya Muislamu kama haina maziwa, kama haina asali, kama haina babat soda, inna lillahi. Labda ya Mkristo isiwe na vitu hivi, lakini Muislamu muhimu sana. Kwa hiyo mtu akinywa mafuta habasoda ya Somalia, kesi ya moyo imekwisha. Na matatizo ya moyo sasa hivi yana trendi sana. Sasa hii habasoda na kuongeza haya mafuta, mwenye uwalaza wenyewe wanamtania, anasema ndege ilitua shwi. Lakini wengine wanatuliwaza, anasema mtu mwenye vile anakuwa ana pesa, lakini mi naona wengi wanauwalaza hapo hamna kitu wala nini. Lakini si neno, usijali sana.
Kama wangu
Ana wewe bwana uje kupaka utakuwa una pesa, utakuwa una pesa. Nilienda bwana kundi la tablighi tashkiri la Wamasri, basi nikaona karibia Wamasri wote wanazo ile hali ya kipara. Karibia wote wanayo. Zamani wazee wetu walikuwa wachoyo, mwanamke alikuwa mjamzito haruhusiwi kula mayai, ambaye atazaa mtoto anauwalaza. Nafikiri ilikuwa uchoyo tu ule, itakuwa uchoyo. Sawa eh? Sasa habasoda ni tiba ambayo inatibu maradhi. Kwa sisi matabibu tunasema maradhi baridi, sio maradhi moto. Maradhi moto ni kama tumbo nini, maradhi baridi ndo yenyewe kama watu walopoza. Lakini habasoda siri yake inaongeza CD4, inamuongezea maisha mwathirika wa ukimwi ikichanganywa shehe wangu na asali. Habasoda hatari, ikiongeza zile CD4 hata kwa mtu ambaye hana maradhi, basi bwana habari yake mzito, anaamsha hisia za nguvu za kiume. Shekhe, hebu piga vijiko 50 hapa, sallu ala alhabibi. Piga vijiko 50 hapa. 60, ananiambia vijiko 60. Yeye piga bismillah, usisahau. Hii ni habasoda. Mwingine akoroge kidogo mambo kidogo. Ule mwiko ule mlokorogea habari, msije mkaleta hapa mkachanganya habari. Umeona? Bismillah muhimu Sheikh. Bismillah muhimu. Hapo vitu vinaenda kwa formula. Hapo shekhe wetu ametuwekea kitu hicho. Akituwekea kitu hicho, hicho ni kitu cha pili, sawa? Hapa tunataka vitu 13. Lete hii habari hii. Hii hapa shekhe wangu, hii hapa unaitwa ufuta. Huu ufuta mweupe huu ni wa India. Ufuta ni tiba kubwa ya maradhi ya sukari. Make dawa hii si ni asali, lakini utashangaa mtu wa sukari atatumia na aizidi kwa sababu ya ufuta. Ufuta miongoni mwa kazi yake inatibu nerves na mishipa ya akili, alafu unaongeza akili za kibinadamu. Sasa huu hapa unatibu hii mishipa ya hisia. Si unajua ubongo umegawanyika sehemu tatu, kuna unaowaza zamani, kuna ya sasa hivi, kuna yajayo. Sasa ikishakuja hasa kwenye huu ubongo wa mbele, ukishatengenezwa vizuri, zile sensa zako za kibinadamu zinafanya kazi kwa haraka. Kwa hiyo huu, kwa ajili hiyo, mtu akifika kwa mwanamke, sorry, akimwona mwanamke, akiona kile kifua chake, sensa ya macho imeona, inachukua inapeleka kwenye ubongo, umeona nini? Basi faster kabisa inafanya kazi kwa haraka, haichelewi. Maana kuna mtu sensa zishakufa, anaona habari zinapelekwa, mara waya umekatika, hazifiki vizuri, anaambia bwana, hebu niguse guse kidogo, mbona sielewi elewi? Kumbe vitu vimekufa. Shoti kumejaa shoti tu humo. Umeona? Sasa hapa hizi waya lazima ziwekwe sawa. Umenielewa vizuri eh? Sasa vitu kama hivi unaweka kama hivi. Hivi ni virutubisho. Hebu chana sheikh, angalia isimwagike. Basi hii hapa inawekwa namna kama hii. Habari yake kubwa hii wewe, habari yake usimwambie mtu. Sasa hii kuna ya Tanzania, kuna ya India.
ya India.
Sasa hii ni ya India, lakini pia napenda kutumia na tangawizi ya Kenya. Sawa eh? Sasa hiyo hapo ni kitu cha tatu tumetibu hapa. Kuna bomu linatengenezwa, twende mdogo mdogo tu, nipe kitu cha nne, lete kitu cha nne Sheikh, usiogope, lete kitu cha nne.
Hichi kitu cha nne ukienda Kariakoo kinaitwa khulinjani. Shekhe wewe, ikiwa mvijiko hivi umepiga 60 hivi utapiga ngapi?
36.
Umekosea. Ah, sawa sawa. Kweli hiyo itakiwa izidi. Sawa. Umeona eh? Yaani hapo tunapiga mahesabu kila lita tunapata ngapi? Si unajua mambo mahesabu. Mbingu na ardhi ziko ngapi? Si ndio hivyo? Pale Maka unatufu mara ngapi? Si mara saba. Siku za wiki ziko ngapi? Oh, shauri yako sasa. Mambo hesabu hesabu. Sasa hapa bwana, hii khulinjani kwanza inatibu chest, kifua, hasa cha mshipa. Katika mambo fulani kifua kama hakiko sawa unakwisha. Unajua mwanamke kuna vitu viwili Allah ashampa. Mwanamke ana nguvu mbili. Nguvu za kwanza mwanamke mapajani, nguvu za pili kifua. Kifua cha mwanamke kina nguvu kuliko cha mwanaume. Ndio maana unaweza ukakuta kijinamke chembamba kama moja, afu kaolewa na bonge la jitu. Yaani wewe mwenyewe ukitizama, e bwana e bwana e. Lakini unakuta bonge la jitu lile linashikwa mpaka linatoka jasho. Swallu ala nabii. Ala, Mungu akosei. Umeelewa eh? Na jeuri inakuisha, wala asikii. Ndio maana usiku sasa mwanamke anaweza akamchukua mtoto wake mchanga akamweka kifuani akalala naye mpaka asubuhi. Jaribu wewe kuweka uone kama asubuhi utaamka una hema. Hoi ui ui ui, habari zake mzito. Sasa wewe ile power ya kifua inahitajika. Power ile inahitajika kwa sababu ile safari unakuwa kidogo akili zinaruzi. Kwa hiyo unaweza ukafanya push up kama 50 hivi bila kujijua. Itakiwa chest, sio kidogo unahema kama unapumu hii khulinjani. Lakini kitu chengine cha pili inaamsha hisia. Kwa hiyo ukifika pale dukani pale Kariakoo, naomba khulinjani, watu nani anataka khulinjani? Umeona eh? Ushaielewa? Yani unanunua utafikiri unanunua vitu vibaya. Sasa hii hapa inapigwa vijiko 36 hapo ndani. Weka hapo Sheikh. Dawa ya Kiarabu hiyo. Dawa ya Kiarabu. Hicho ni kitu cha ngapi Sheikh? Nipe cha tano. Nipe cha tano. Ah, hiki kinapatikana kule Zanzibari. Hichi kinaitwa karafuu. Ina vitamini K kama maziwa ya ngamia. Ina madini mengi. Hii kazi yake bwana karafuu, kwanza inatibu kifua, inatibu mifupa, meno. Yaani wewe ukiona meno chukua mdalasini na karafuu umepona. Lakini karafuu siri yake inahifadhi kiwango cha joto mwilini. Umenielewa? Kwa hiyo inatibu maradhi baridi. Na wewe kule kumepoa, lazima damu ipashwe. Mtu mwenye damu moto ana hatari, ana balaa. Kwa hiyo hii hapa kwa ajili ya kuchemsha na kuhifadhi kiwango cha joto muda wote uko moto. Hii hapa hii inafanya kazi. Weka vijiko vitakavyowekwa. Hicho kitu cha ngapi hicho? Nipe cha sita. Nipe cha sita. Hiki cha sita, hichi cha sita bwana ghali kweli kweli, kidogo tu 20,000 10,000. Unajua hiyo ni nini? Ni iliki. Watu asubuhi wanakunywa ile chai, wanaweka iliki, wanaweka mtisosi. Wao wanajua ni kwa ajili ya harufu tu. Hapana. Iliki kazi yake ya kwanza inatibu hasira. Kazi yake kubwa ni kutibu hasira. Alafu inaweka bodi lote sawa. Ndio maana mtu asubuhi ile chai akipata ikiwa ina iliki, kisirani kinaondoka, akili inakuwa fresh, hata ile kuwaza kwake kunakuwa kunawaza sahihi, akienda kwenye mizunguko yake anakuwa sawa. Ndio bwana niwekee katika chai. Lakini kumbe kuna vitu vingi anavitibu mwilini. Ni tiba ya hisia na akili salama. Hii hapa iliki hii. Hatari kweli kweli. Ongeza Sheikh. Kitu cha ngapi hicho? Cha saba. Aya, nipe kitu cha nane. Hii ndio ile wayahmilu arsha rabbika yawma idhin thamania. Sasa hii hapa ni nini Sheikh? Nini? Mdalasini. Mdalasini pia huu ni wa India. Mdalasini kazi yake kubwa kwanza kutibu maumivu ya jointi yote. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafananisha Waislamu kama mwili mmoja. Akasema likiumwa jino sikio haliponi.
Wewe unaweza ukaumwa kidole ukapata usingizi, jicho halifumbi. Basi joint ikiwa ina maumivu kama mguu unauma, tendo la ndoa shehe wangu huwezi, feelings zinapotea, machungu yamezidi. Sasa hii kazi yake, maumivu na machovu ya viungo yote yanaondoshwa. Ukiwa uko sawia, unapata na nashiti, unakuwa na inshafi, unakuwa na appetite vizuri, unakaa sawa sawa. Kazi ya mwanzo mdalasini inatibu hiyo. Kazi ya pili mdalasini inaondosha gesi tumboni. Mwanaume yoyote mwenye gesi anayepata choo kama cha mbuzi au asopata choo, yani kwa kifupi hana nguvu za kiume. Hayo ndio maneno ya wazi, nguvu keshapoteza. Sasa hii hapa inakata vitu kama hivyo. Weka mdalasini kitu cha nane, nipe kitu cha tisa, nipe kitu cha tisa. Hii hapa ni tangawizi, hii tunaita jinja. Hii imesimuliwa sehemu nyingi sana. Tangawizi ikichanganywa na asali, tulisema habasoda ukichanganya na asali, kwa wale wanaonikumbuka nilisema inatibu nini habasoda na asali? Inaongeza CD4, inawasaidia wote wenye maradhi ya ukimwi. Lakini tangawizi ikichanganywa na asali inasaidia kukomaza memory kwa wale watu ambao kasoma juzuu 8 kichwa kimestopika haziongezeki. Wapo wanafunzi wa hivyo. Mtu ambaye anasahau sahau sana basi akitumia tangawizi na asali. Sasa hii tangawizi miongoni mwa tiba zake, mkipika nyama pikeni na tangawizi, kwa sababu tangawizi inaua bakteria wote. Lakini pia tangawizi ina vitamini B complex ambayo inasababisha mishipa 180 ya mwanadamu kufanya kazi kwa wakati mmoja. Lakini tangawizi mabwana ni tiba ya kensa zote, kensa ya damu, kensa ya ngozi. Kwa hiyo wale wenye ngirimaji, kensa ya tezi dume, hii ndo yenyewe. Hii mishipa imeshakufa, mtu hana hisia. Kwa hiyo hii tangawizi ni tiba kubwa sana, na hii inamuaga yule mdudu wa H. pylori tumboni. Weka alaikum bishifaain alasali wa zanjabil bwana. Asali na tangawizi ni vitu ambavyo vimetajwa. Hicho kitu cha tisa. Kitu cha kumi, kitu cha kumi nisikilize. Ishu hapa wanaume pia saa nyingine, hichi bwana ni kitu cha ngapi hichi? Hichi kitu cha kumi sio? Au cha tisa? Cha tisa hiki bwana. Hiki kitu cha tisa hichi hatari. Si unaona wenzie tumeweka vijiko kama vyote. Hichi tunaweka kijiko kimoja na akijai. Kikijaa unaweza ukabaka watu, ukabaka wanyama. Na hatutaki ulete kesi za ubakaji. Swallu ala nabii. Hatari. Hii hapa bwana ni pilipili manga. Si unajua inaekaoga mpaka kwa biriani. Kwanza hii ukimwona mtu akila biriani anaumwa tumbo iliyowekwa pilipili manga, ana majini Sheikh. Hii inafukuza majini. Lakini hii kazi yake, niongee kwa polepole, kazi yake inasababisha damu kwenda spidi sana katika mwili. Hii ni kwa ajili ya kupeleka damu. Sasa mtu akitumia hii, kiungo cha uzazi kinahitaji damu inayosafiri na kile kina paipu mbili, go and return. Sasa unakuta inapeleka damu spidi, alafu ikitaka kurudi ile valve imeziba pale, panasimama. Ukipigwa mtama kwa mbele lazima uichimbe ardhi ya Mungu. Umeona habari yake? Sasa hii tunaweka kwa mbali. Sasa kuna watu wakiitumia dawa hii wanasema, bwana, au umeweka zile dawa za hospitalini? Dawa gani zile ambao wakifika kwa dokta, naomba ile dawa ya mambo yetu. Ipi? Ah, ile ushaelewa, wanapeana. Hamna vitu hivyo. Yaani hii ni asili kwa asili. Bwana, msije mkazidisha, sitaki kesi. Sitaki kesi. Weka kidogo Sheikh. Weka kidogo. Habari yake mzito. Habari yake mzito. Hebu ngoja kwanza tuwahurumie kina mama. Ngoja tuote. Bwana, tuweke hii au tuwapunguzie? Ah, wanaume hawana roho nzuri hawa. Hawa si watu wazuri hawa. Bwana, naona huruma, ngoja tuongezee. Umeona? Ngoja tuongezee vitu. Mi au tuongeze kidogo?
Tuongeze kidogo.
Ah, ushe muaji huyu, ushe muaji, ngoja tuongeze kidogo. Basi kidogo. Uwe na huruma.
Wewe hujaozesha Sheikh? Hauna binti? Shauri yako mkweo akutane na zofu hii. Sasa hiki ni kitu cha 10. Kuna kitu kinaitwa msaka uchawi na kuna kitu kinaitwa mchefu wa uchawi. Hii mchefu wa uchawi inadili na majini mahaba tu. Mtu anaweza akawa sawa, lakini jini anamtaiti. Kwa mwanamke anakamata zile uterus. Kwa hiyo mchefu wa uchawi ipiga vijiko vitatu ili jini mahaba akome kusogelea na kuwasumbua kina baba. Lakini huku anajitahidi kufanya ibada ili wasijiwe na mazohari kama hayo. Sasa nimekasirika, naongeza kitu cha 10 hichi, naongeza. Unajua naongeza nini? Ah, masiara. Sasa hapa naongeza. Lete kwanza sahani yangu, nitaongeza hivi. Lete ile sahani yangu. Kuna sahani yangu hii hapa. Sasa sikiliza ilivyokuwa hatari. Karanga, sikiliza bwana. Umeona bwana, mimi naongeza. Hizo ndio furu ilani hizo. Hizi karanga Sheikh. Hizi karanga Sheikh mbichi alafu. Wewe mwenyewe ukimuona umepita sehemu shemeji yako akakukaribisha kwake afu anakula karanga, unamwangaliaje? Utasema huyu sio mtu mzuri huyu. Huyu si mtu mzuri kabisa. Na unaweza ukasusa ukaondoka, si ndio hivyo eh? Hizi karanga zina mafuta special yanaitwa mafuta ya omega. Zina madini mengi ambayo ni mafuta muhimu sana kwa ajili ya moyo. Alafu zinazalisha sperms account kutoka sperms 400 mpaka kufika milioni 10. Mtu akawa ana chupa hatari kweli kweli. Sasa hii karanga kwa ufedhuli na tia sinia zima, tia karanga sinia zima, tia karanga. Umeona imeshasagwa. Hii ni karanga sha. Tia karanga sinia zima. Takoma leo. Tunaongeza. Kuna kitu cha hatari. Kitu hiki cha hatari, mbegu ya maboga sha. Ehe. Wewe ukimuona mzee wako anakula hii, unaweza ukaona huyu mzee tu acha tu nimpe shikamoo, lakini kankera kweli kweli. Mbegu ya maboga hasa ukipata zile nyuzi nyuzi zake, yani hii ukiila kama huna mke uruhusiwi usile, utaharibikiwa. Na kama huna mke lazima uote usiku, lazima uote usiku. Alafu uko na tabia mbaya, ukifika pale pazuri unaamka, aya we hujamaliza. Lazima uote usiku. Sasa hebu niambieni, mimi naonesha darasa, sio kwamba naona kula, naonesha darasa siri siri, ila ndo nakwambia. Unaonaje hapa nimechanganya? Umeona? Lete kajikombe Sheikh, lete kijikombe, lete mwamba kijikombe, lete ewa, unaona? Mbegu ya maboga nimechanganya. Hii hatari, nimechanganya maboga. Nilivyochanganya na maboga. Alafu nikafanya kitu cha hatari. Unajua kitu gani? Nikachanganya na maziwa ya ngamia. La haula. Hapana, ngoja tuongeze. Ngamia ana siri zake. Akiacha kurekodi akatukimbia hapa.
Wewe abedi wewe.
Umeona eh? Hii maboga hii unaweka pakti zima hii. Changanya humo Sheikh. Unaweka pakti zima. Maziwa ya ngamia ili yafanye kazi. Kuna vitu hivi kutoka kwa ngamia. Allah anasema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Rafiki yangu Sheikh Sabas amenialika, kuna hafla ya Maulidi ambayo tunaenda kumchinja ngamia Pemba huko, lakini tunaenda kutoa fadhila ya ngamia, zile kwato zake kwanza tu, lile jivu lake, habari yake, yani la mgambo lishalia asokuwa na mwana siku hiyo abebe jiwe na kuambia. Sasa ngamia kuna vitu hivi viwili, Vikipatikana wakati huo huo ambapo vimetoka tiba, visilale kwenye friji. Mfano, akakojoa muda ule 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 mkojo, mtu mwenye saratani ya titi na nini ashapona saratani. Ni kitu kibaya, lakini watu wanakufa na saratani, na watu wengi nimewaelekeza Kigamboni wameenda na wako vizuri, maradhi ya saratani. Kitu cha pili, maziwa yale ya ngamia yakilala ni kwa ajili ya, umeshafahamu vizuri, kinywaji na nini, lakini kwa tiba yakitoka pale pale kwa ngamia muda ule ule yanywewe, yasikae kwenye friji na nini. Wakati ule yakitoka. Sasa hivi duniani ni 70% wanaotumia maziwa ya ngamia. Zamani ilikuwa ni Wasomali tu, sasa hivi watu wote ukienda huko Ilala yapo, sisi tumenunua Ilala tu hapa. Miongoni mwa tiba ya maradhi ya maziwa ya ngamia yana madini K na zinki, madini yote yapo. Lakini pia hii ni tiba ya yule ambaye hasa wazee hawezi kuzuia mkojo. Mkojo ukimuma unatoka, basi anashauriwa awe maziwa ya ngamia, anapata break. Lakini kitu chengine inayotibu maradhi yote yanayopatikana kwa njia za kujamiiana, UTI, sijui nini, gonoria. Mtu akiwa anakunywa anaweza akanusurika akiingia kwa bahati mbaya sehemu kama hizo. Lakini pia yanazidisha urijali. Hakikisha vitu kama hivi usikose baba. Maziwa ya ngamia, mnyama Mtume kampanda sana. Mimi nilipoenda Dazu, cha mwanzo wale wanyama nilikuwa naona huruma kuwapanda, lakini nilikuwa nimeenda kutafuta wanyama watatu nipate suna. Nikapanda farasi, nikampanda ngamia, nikampanda punda, nikamtafuta na nyumbu, lakini nyumba ilikuwa hakuna. Sasa nyama ya ngamia kula ni tiba, maziwa ya ngamia. Sasa haya maziwa nayo ni kwa idadi maalum. Ukijua yana habari, haya yakikutana na asali peke yake, ukiweka kwenye chupa, baada ya masaa matatu unakuta ishapasuka hii gesi inayotengenezwa ndani yake. Kwa hiyo pia yanaenda kwa kiwango, ukichelewesha kile kiwango zote zinapasuka hizi. Sasa maziwa ya ngamia nayo yanawekwa humo. Umeona eh? Hii ni lishe. Watoto wasiokuwa na nguvu na nini, wale wadogo pia ni lishe inafaa. Mtu mdhaifu, mtu mwenye stroke pia ni lishe, ila kuna vitu mpaka niongezee ndani yake. Dawa hii ni dawa moja amazing. Do, maziwa nimeweka yote, nilikuwa nataka nywe kidogo, nilikolewa kidogo.
Pole.
Nilikolewa. Shekhe, naomba hiyo chupa ya dhofu. Dawa hiyo ikishakamilishwa inaitwa dhofu jinsia lirijal. Inakuwa kama hivi. Ndo pale bwana watu waambiwe. Yaani mtu akishakuja huku miida ni kwa maustadhi, atakai shekhe apewe bure. Ataka apewe bure. Au watu habari yake, hebu ile kopo ya hebu nipe chupa ya maziwa. Sisemi mie mabwana. Sisemi mie. Hii ni 1 liter. Shekhe, umenunua shilingi ngapi?
10,500.
10,500 lita moja. Wewe ufikiri mpaka ikikamilika hivi vimeingia vidawa vingapi? Sisemi mie, hii asali mmenunua dumu moja la lita 20. Umenunua shilingi ngapi shekhe?
160,000.
160,000 asali shekhe. Basi mimi nikitoa milioni 1 hata dumu 10 za asali hazifiki. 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 Na haya maziwa sio kwamba 10,500 tumeletewa hapa, kafuata akapanda bodaboda huyu. Kwa hiyo 15,000 tumepata hii maziwa. Tumeelewana vizuri? Hii iliki umenunua shilingi ngapi shekhe?
Kilo 40,000.
Kilo 40,000. Mnanielewa sawa sawa? Sisi hapa hatuna shamba hapa Dar es Salaam. Hizi karanga tunaokota wapi kwa mfano? Yaani muwe mnajiongeza saa nyingine. Yaani nyie itakiwa mtusifie kwamba mashallah. Sasa nikikwambia kitu kimoja, si unaona kakadawa tulikopika mwanzo aka ambako kameganda. Shughuli yake nzito. Hebu ile karatasi ya halmiti ile. Ile karatasi ya halmiti. Ushaitupa. Ile nilosema ni halmiti, ile robo. Ulinunua shilingi ngapi ile robo?
35,000 nauza.
35,000. Ndio maana kameramani akija kuokota dawa na maindi na kutania.
Na kama peke kabisa.
Umeelewa sawa sawa eh?
Twende.
Sasa hii dawa inavyotengenezwa, inatengenezwa kama hivi. Ikishakuwa kama hivi, inakuwa imekamilika, inaitwa dhuful jinsia, inakuwa inajazwa humu hii dawa hii. Sasa hiyo dawa, ili mambo yawe vizuri, itakiwa uchanganye na dawa inaitwa Alqawiyul Awwal. Hii nayo ni ya kupika, ni ya mimea. Bahati nzuri hii mimea yake ya umu umu Bongo. Hii Alqawiyul Awwal ina mimea kama 6 hii. Halafu hii ni power jumlisha power. Halafu kuna dawa Sheikh Haidari alitolea ushahidi inaitwa Mathna wa Thulatha wa Arba. Kwanza jina lenyewe linatisha. Mathna wa Thulatha wa Arba. Hii dawa hii hatari sana, na mafuta ya zaituni yamehusika ndani. Hizi ukizipata hizi unapata tiba moja muhimu, power ya kina baba. Unakunywa hii, unakunywa hii, unakunywa na hii. Lakini kuna jambo jingine linazingua. Kuna jambo jingine linazingua, na jambo lenyewe hata leo nimeletewa kesi zake. Kuna baadhi ya watoto wamekuwa wakubwa, lakini kile kidhakari chake kiko hivyo, akasema labda akikua akiingia baleghe kitakuwa hivyo. Alivyokuwa baleghe kimezidi kupotea. Lakini pia kuna na wewe baba, wewe mpaka ukimwona mtoto wako unaona aibu yeye baba kuliko wewe. Umeelewa eh? Habari nzito hii. Sasa matatizo haya yanasababishwa na mambo haya manne: kuoga sana maji baridi, kupata jini mahaba, kutokushiriki tendo kwa muda mrefu sana, pamoja na matatizo ya kujichuachua. Yale matatizo ya kujichuachua yakikithiri, maumbile ya kiume yanakuwa madogo. Nipe chupa ya twawilu Sheikh. Naomba chupa ya twawilu. Sasa haya maumbile yakishakuwa madogo, itakiwa mtu apate dawa inaitwa twawilu. Nipe chupa ya twawilu, alafu naomba hivyo vitu vyote hivi vya twawilu vikae hapa. Niweke hapo juu ya meza. Hii dawa ni ghali sana, lakini inawakilishwa introduction yake na tunda la mwegea. Lile tunda la mwegea, hebu search katika YouTube utaona kila wanapozungumzia maumbile kurudi katika hali yake, kuridhisha, ili mtu aridhishe ndoa yake, utakuta tunda la mwegea limening'inizwa. Yaani mwegea ni hatari. Mwegea kila kitu chake ni thamani. Mwegea unavyoiona, ukila magome yake vidonda vya tumbo vimepona, aleji zote zimepona. Lile tunda lake likitumika katika kuchua na kupaka vizuri, basi pia maumbile ya kina baba yanafika saizi nchi 7 ndo mwisho. Kinyume chake ni mnyama. Sasa ukiwa na nchi moja, huu ni mtihani mkubwa. Ila sasa dawa yenyewe ndio inatengenezwa ghali zaidi kuliko unavyoona maelezo. Kama haya mafuta haya tu peke yake 15,000. Haya mafuta 15. Sijui mengine ukigusa 40, sijui mengine ukigusa, lakini ukishamaliza oh shekhe, haya basi pita baba, pita kwa kamera, pita kidogo. Umeona? Tumefahamiana vizuri. Kameramani nao wamesinzia. Au tukupeni dhofu? Haya haya. Tumefahamiana vizuri. Ina maana bimaana kupitia jambo hili. Haya, tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo hii dawa hii alqawiyu dhofu pamoja na mathna pamoja na tawilu. Kwa hiyo leo tumepata dawa mbili, dawa za mifupa za arthritis na special for men kwa ajili ya kina baba. Dawa zako hizi insha Allah popote ulipo utapata, utasaidika na utapoa maradhi uliokuwa nayo biidhnillahi alkarim, biidhnillahi alkarim. Tukuelezee namba zetu hizi hapa ili isiwe tabu kutafutana. Manake kweli umeeleza, sasa tunakupata wapi? Tupigie kwa namba hizi zilizokuwepo mbele yako inshallah. Tupigie na namba hizi sawa eh? Lakini pia tupigie kwa namba hizi, lakini pia tupigie kwa namba hizi. Tupo nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana.
Ukishafika moja, zamani tuliitoa inasema pajue nyumbani kwa Sheikh Othman Michael, ni location hiyo. Ukifika hapo pia itakuonesha. Bado tuko Buguruni Rozana, ni siku nyingi tulishahama Kiwalani Markazi, tuko hapa na tunafanya haya kwa ajili ya kujisaidia sisi wenyewe, kutarazak, kwa sababu kutarazak ni ibada, kuomba ni kubaya, lakini pia kusaidia umma, kwa sababu matatizo haya yapo, na dawa zetu hazina side effect yoyote, kwa sababu ni dawa lishe. Lakini pia hatuishii hapo tu, tunafanya pia na dua, tunafanya visomo mbalimbali vya usiku na mchana, lakini pia ni washauri sisi counseling kwa ajili ya jamii, matatizo ya hapa na pale. Wajua matatizo haya, kugombana, ndoa, talaka, inawezekana mkapata maneno mawili matatu baridi akakuwekeni sawa. Hiyo nao ni huduma kubwa. Watoto wakiishi kama mayatima sio mpango. Lakini pia kuna zoezi tulilisimamisha, sasa hivi inshallah tutalifufua. Ofisi yake tunayo, na hili ni jambo la kumtafutia mume mke na kumtafutia mke mume. Hichi kitengo tunacho, na wajane tunao wengi, na kabila zote zinazotaka kuolewa zipo, kabila zote zipo. Tumeelewana vizuri? Tena nishakumbuka kuna mwanamke mmoja bwana aliniambia nimtangazie ombi lake la kuolewa. Dada huyu ni raia wa Kenya, lakini ni mwalimu, amesoma Kiingereza vizuri, anaongea Kiingereza hatari, lakini pia anaongea Kifaransa, lakini pia anazungumza Kiarabu, alafu ni mcha Mungu, alafu yuko fuli hijabu, uoni hata ukucha, uoni hata ukucha. Miongoni mwa mambo anayopenda, anapenda sana kusoma Qur'ani safi kweli kweli. Alafu kubwa zaidi kasema yeye ni mwalimu katika shule, sihitaji make mtajua, anasomesha pale. Kwa hiyo yeye hataki hata kusumbuliwa kwamba sijui utamlisha, na ajira yake sana sana akakusaidie wewe, na wanaume wanapenda fursa kama hizi. Nani na nani ipo tayari tumstiri dada huyu? Ana miaka 43. Ana miaka 63, sio 43, ana miaka 63. Hilo ndio tatizo lake. Tatizo lake ndio hilo, ana miaka 63. Alokuwa tayari inshallah fursa hiyo akapate kulelewa. Baada ya kuyasema hayo, wajazakumullahu khair. Tuzingatie maneno ya shekhi wetu Sheikh Shafii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.